Ujumbe wa Twitter wa mwanawe Rais Yoweri Museveni akiunga mkono uvamizi wa Urusi katika nchi ya Ukraine umeibua mjadala iwapo huo ni msimamo wa serikali ya Uganda. Kulingana na wabunge, ujumbe huo unasababisha umma kuingiwa na mashaka kuhusu jinsi mataifa mengine yatakavyoutafsiri. Mwandishi wetu Lubega Emmanuel ametuandalia ripoti ifuatayo.
Hivi majuzi mwanawe Rais Yoweri Museveni, Jenerali Muhoozi Kainerugaba, ambaye pia ni kamanda wa jeshi la nchi kavu, aliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kuwa uvamizi huo ulistahili, kwani mataifa ya magharibi yamelenga kuitumia Ukraine kuichokoza Urusi. Alilinganisha uvamizi huo na kisa cha Urusi kuweka zana zake nchini Cuba mwaka 1962, ambapo Marekani iliingiwa na wasiwasi na kutisha kuanzisha vita vya tatu vya dunia, ikidai kuwa Urusi, wakati huo ikiitwa Usovieti, ilikuwa inaichokoza. Ujumbe huo unaodhihirisha kuwa jenerali huyo anaiunga mkono Urusi umeibua mjadala nje na ndani ya bunge la Uganda, watu wakihoji kama ni kielelezo cha msimamo wa serikali ya Uganda. Mbunge wa upinzani Asumani Basalirwa amesema.
Sisi hapana jua General Muhoozi alisema hiyo maneno kama ye general au alisema hiyo maneno ya mwenyewe. Si nzuri mtu mmoja kutoka kutupatia position. Tunataka position ya government inasema namna gani?
Hii si mara ya kwanza kwa ujumbe wa Twitter kutoka kwa Jenerali Muhoozi kuibua mjadala. Wiki iliyopita alisambaza ujumbe akionya makundi ya hasimu ya serikali ya Rwanda kutotumia ardhi ya Uganda kuendesha harakati zao dhidi ya utawala wa Rais Paul Kagame. Kwa baadhi ya wadadisi wa masuala ya kisiasa walionukuliwa na gazeti la The East African, ujumbe huo ni kama ulionyesha kuwa Uganda inakiri kwamba madai ya Rwanda ya siku zote ni kweli. Ni kwa ajili hii ndipo mmoja kati ya wachambuzi mashuhuri wa masuala ya kisiasa, Nicholas Sengoba, amemshauri Rais Yoweri Museveni kumdhibiti mwanawe asije akailetea Uganda shida. Bunge limeitaka serikali kuwasilisha msimamo wake haraka iwezekanavyo, na muda mchache kabla ya kuandaa ripoti hii, waziri wa mahusiano ya kimataifa Okello Oryem amesema.
Statement ya ndugu yangu Muhoozi ambayo iko kwa Twitter, hiyo ni mawazo yake ambayo anajiweza kusema au kuandika.
Mahusiano na pia miradi ya kibiashara kati ya Uganda na Urusi mara nyingi husababisha maswali kadhaa bila majibu. Kwa mfano, kwa sasa wabunge wanataka kampuni ya Urusi iliyopewa kandarasi ya kufuatilia magari kwa kuyapa nambari maalum za kidijitali ifafanue jinsi ilivyopata kandarasi hiyo na pia uwezo wake wa kuitekeleza bila kuingilia maisha binafsi ya watu. Lubega Emmanuel, DW Kampala.
Na basi tukitoka huko Uganda kwa Lubega, tuingie Tanzania ambapo serikali ya nchi hiyo inatarajia kupoteza mapato ya shilingi bilioni 30 kila mwezi kutokana na nishati ya mafuta kwa sababu mbalimbali, ikiwemo vita vinavyoendelea hivi sasa kati ya Urusi na Ukraine. Kutoka mjini Dodoma, Tanzania, mwandishi wa DW Deo Kaji Makomba ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mamlaka husika nchini Tanzania zinasema hatua ya serikali kuondoa tozo ya shilingi 100 kila mwezi kwa nishati ya mafuta imetokana na sababu mbalimbali zilizochochea kupaa kwa bei ya nishati hiyo muhimu katika soko la dunia, ikiwemo pia mzozo wa vita vya Ukraine na Urusi. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, meneja wa mawasiliano na uhusiano wa mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji nchini Tanzania EWURA, Titus Kaguo, amesema serikali ya nchi hiyo imekwisha anza kukabiliana na kitakachotokea siku za usoni na kuongeza kuwa
Katika sekta ya mafuta kwa maana ya petroli, diesel na mafuta ya taa, ambayo kiujumla kwa mwezi serikali itapoteza karibu bilioni 30. Sasa unaweza kuona hiyo ni mipango tayari ambayo serikali imeshaanza kuamua kukabiliana na nini ambacho kinakuja. Serikali bado inachakata ni hatua zipi za kuchukua ili huyu Mtanzania asiumie sana.
Tangu nchi ya Urusi ivamie kijeshi nchi ya Ukraine na kusababisha mzozo wa kivita unaoendelea hivi sasa, huku mataifa mbalimbali yakilaani kitendo cha Urusi na kuiwekea vikwazo nchi hiyo, athari zimeanza kuonekana katika mataifa mbalimbali ikiwemo Tanzania, huku wasomi na wachambuzi wa masuala ya uchumi wakiibuka na kuzungumzia maoni yao. Daktari Nasibu Mramba ni mhadhiri katika chuo cha elimu ya biashara nchini Tanzania CBE tawi la Dodoma, anasema.
Na huenda miezi ijayo zikaondoka bilioni 200, 300, 400 na kuendelea kutokana na bei za mafuta Zitakavyoongezeka. Sasa serikali inabidi kutafuta vyanzo mbadala ili kufidia hilo pengo la bilioni 100. Lazima itafute mahali itakapopata kodi au fedha nyingine ili ziweze kuingizwa pale ambako hiyo bilioni 100 imetolewa. La sivyo, basi tutaingia katika budget deficit, baadhi ya shughuli za maendeleo hazitatekelezwa.
Kupotea kwa kiasi hicho cha mapato ya fedha kila mwezi kunatokana na serikali ya nchi hiyo kuondoa tozo ya shilingi 100 kwa kila lita ya nishati ya petroli, dizeli na mafuta ya taa kwa kipindi cha miezi 3. Hatua ya kuondolewa kwa tozo hiyo ya shilingi 100 katika nishati hiyo imekuja siku za hivi karibuni baada ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan mnamo mwezi Oktoba mwaka jana alitoa mwongozo uliopunguza baadhi ya tozo katika nishati ya mafuta zenye thamani ya shilingi bilioni 102 ili kupunguza makali ya bei ya nishati hiyo muhimu kwa wananchi. Deo Kaji Makomba, DW, Dodoma.
Haya, tumalizie uchambuzi wa ripoti zetu huko Rwanda, ambapo Rwanda na Ujerumani zimetia saini mkopo wa yuro milioni 56 ambazo zitaisaidia Rwanda katika utekelezaji wa miradi ya kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa pamoja na miradi ya utunzaji mazingira katika mji mkuu wa Rwanda, Kigali. Kutoka huko mwandishi wetu Silvanos Karemera anaripoti zaidi.
Mkopo huo umetiwa saini mjini Kigali baina ya waziri wa uchumi wa Ujerumani Svenja Schulze anayefanya ziara ya siku 4 nchini Rwanda na mwenzie wa Rwanda Dr. Uzziel Ndagijimana ambaye ni waziri wa fedha na mipango wa Rwanda. Kabla ya kutia saini mkopo huo, waziri huyo wa uchumi wa Ujerumani na ujumbe na uongozi alikutana kwa mazungumzo na rais wa Rwanda Paul Kagame katika ikulu mjini Kigali. Sehemu ya kwanza ni euro milioni 30 zilizotolewa kama msaada wa serikali ya Ujerumani kwa serikali ya Rwanda na zitatumika katika miradi ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Kiasi kingine cha euro milioni 26 ni mkopo wenye riba nafuu kutoka Benki ya Maendeleo ya Ujerumani KfW. Waziri wa uchumi wa Ujerumani Svenja Schulze amesema uamuzi wa Ujerumani wa kukiachia kiasi hiki cha pesa ni ishara ya utayari wake katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa, hasa kwa kushirikiana na nchi ambazo zimeonyesha sera bora za kukabiliana na hali hiyo.
Your country has had a close partnership.
Nchi yenu imekuwa na ushirikiano na uhusiano mwema na Ujerumani kwa miaka zaidi ya 40 sasa, na kwa hiyo ushirikiano katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa ni ushahidi kwamba sote tunakwenda pamoja katika juhudi za ulimwengu za kukabiliana na tatizo hilo katika karne ya 21. Hata hivyo, mapambano dhidi ya mabadiliko ya hali ya hewa na utunzaji mazingira yanaweza kufanikiwa tu ikiwa yataweza pia kutambua changamoto za kijamii.
Must do in order to achieve its climate goals.
Waziri wa fedha na mipango wa Rwanda Dr. Uzziel Ndagijimana amepongeza serikali ya Ujerumani akitaja kwamba daima siku zote nchi mbili zimekuwa na ushirikiano mwema ambao umewezesha kufanikiwa katika miradi kadhaa ya ushirikiano.
Agreements, financial agreements signed,
Makubaliano ya fedha hizi yamesainiwa baina yetu kwa ajili ya kusaidia mfuko maalum katika taasisi yetu ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa, mathalani kusaidia miradi inayotunza mazingira nchini.
Make progress on this project.
Baadaye waziri wa uchumi wa Ujerumani na ujumbe wanaoongoza